Rafu liyadain, KUENUA MIKONO miwili, inda rukui, wakati unakwenda kurukuu, warafii minhu, na pindi unapoinuka kutoka kwenye nini? Kurukuu. Arrafu inda rukui, KUENUA MIKONO miwili usawa wa mabega mawili wakati unakwenda kurukuu, warafii minhu, na unapoinuka kutoka kwenye kurukuu, sunnatun, hii ni sunna. Na unaposikia sunna, maana yake huu ni mwenendo na ni mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyouacha kwetu sisi, ambapo tunatakiwa tuuige na tuufate mfumo huo. Ukija kwenye hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia nini? Swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Je, hal raaita rasulallah, wewe umemuona mtume wa Mungu? Hapana, haujawahi kumuona. Sasa utamuonaje wakati anaswali? Utamuona mtume jinsi gani alivyokuwa akiswali kwa kupitia ahadithi zake ambazo ni sahiha. Kwa hiyo anasema arrafu inda rukui warrafi minhu, KUENUA MIKONO yako miwili usawa wa mabega mawili wakati unakwenda kurukuu, na pindi unapoinuka kutoka kwenye kurukuu ukainua mikono yako usawa wa mabega mawili, sunnatun, pia hii ni sunna. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal, wa madhhabu Malikin, lakini pia ni madhehebu ya Imami Malik fi ihda riwayataini anhu, katika mojawapo ya riwaya mbili ambazo zinapatikana kwake. Wa bihi qala aktharu ulamai min as-sahaba, na maneno haya pia yamesemwa na maulamaa wengi wa kimasahaba waliotutangulia, watabiina, na wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni watu wema, wa man ba'dahum, na waliokuja baada ya watu wema. Wakhtarahu Ibn Baz wa Ibn Uthaymin, na pia kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Uthaymin, ya kwamba pindi unapokwenda kurukuu, kwanza piga takbira yako, uenue mikono yako miwili usawa wa mabega yako mawili, ndio unakwenda kurukuu. Na unapoinuka kutoka kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida, unatakiwa uenue mikono yako miwili usawa wa mabega mawili. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 22 ukurasa 562. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, vile vile kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 399. Wa fil Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 358. Wa fil Majmu'i Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 11 ukurasa 156. Wa fi Majmu'i Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 13 ukurasa ni wa 66. Al-adillatu min as-sunnah, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi ambayo tumeichukua awali, inasimama kama ushahidi katika sehemu yetu ya pili. An Salimi ibn Abdillah, kutoka kwa Salimi mtoto wa Abdillah, an abihi, kutoka kwa baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi, alikuwa akiinua mikono yake miwili usawa wa mabega mawili, idha ftataha salata, pindi anapoanza kusali. Kwa lugha nyingine, pindi anapofungua kusali, kwa sababu takbiratul ihrami ndiyo ambayo kwamba inakuanzisha wewe kuingia kwenye ibada ya nini? Ya sala. Wa idha kabbara lirukui, na pindi vile vile anapopiga takbira ya kwenda kwenye kurukuu, Mtume alikuwa akiinua mikono usawa mabega yake mawili, Allahu akbar, kisha ndo anakwenda kurukuu. Wa idha rafa rasahu min arrukui, Na pindi anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu, rafaahuma kadhalika aidan, anaiinua mikono yake miwili vile vile kwa mara nyingine. Waqala, na anasema Mtume, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Wa kana la yafalu dhalika fi sujud, na alikuwa halifanyi hilo la kuinua mikono usawa mabega mawili wakati anakwenda kusujudu. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 735, Muslim kaipokea kwa nambari 390.